Tulia, tulia. Tulia. Tulia.
Unanitoboa moyo. Unanitoboa moyo bwana. Mimi sijawahi kuona mganga kama wewe. Sijawahi.
Tulia. Tulia. Tulia, tulia.
Mganga, mganga.
Imeingia. Imeingia.
Imeingia lakini unanitoboa toboa sana mganga, mpaka mgongo utakuwa kama neti.
Tulia. Tulia, tulia. Nikupe michale, tulia. Tulia.
Mimi tu hivi sijui Rashidi Matumla ikoje, mgongo mkoje, anaonekana ametoboka sana yule.
Lazima ushinde wewe.
Nikipigana mapambano 10 nyama zimeisha mwilini. Najuta, baba aliniambia nisome, nimeng'ang'ania ubondia, ubondia natobolewa. Mganga, bado baba, kwani bado hujamaliza?
Tulia, tulia. Nikupe michale, tulia. Tulia, tulia. Nikupe michale, tulia. Wait, wait kidogo.
Kwani wewe unanipa leheni au unanichanja chale? Mbona wewe eleweki?
Michale hiyo.
Yote kutaka ushindi, viela vyenye vidogo vile hata mtaji wa genge sio. Bado nimedhulumiwa, sijalala na nini lolote hoteli. Halo. Wewe mganga, wewe usiongeze matundu yako mengine, umeelewa? Acha matundu hayo hayo. Mbona Mungu kanipa matundu 7?
Nimekuwa
Kwa nini usifuate matundu ya Mungu? Unatoboa matundu yako. Mganga.
Tamu hiyo.
Mbona dawa zako wewe ni hatari?
Haya, tushamaliza. Haya, inuka.
Mganga.
Tushamaliza.
Hata mganga Mandondo atoboe hivi baba.
Tulia. Lazima kijana ushinde katika maisha yako yote ya ubondia na ngumi. Na unajua kabisa siku zote ngumi hazina offside.
Kabisa kabisa.
Offside ushatoka nundu ndo unaambiwa offside. Ulisha ndo unaambiwa offside. Ushatoka ngumi hapa kati ndo offside. Sasa tunapata tambiko baada ya kupata vitu vya chale.
Nakusikiliza wewe mganga wangu.
Sawa?
Nakusikiliza wewe tu.
Sema kandondo.
Kandondo.
Sema kandondo hiyo.
Tuseme kandondo hiye.
Sasa unasema nikisema kandondo, unasema eti kandondo hiyo. Kandondo.
Kandondo hiye.
Sema hiyo kandondo.
Jamaa kandondo hiye.
Sema. Ya, twende.
Kando.
Ya,
Kandondo hiye.
ada mama sema. Aya.
Ayo kandondo.
Okay. Naona umenogewa na tambiko. Uko tayari kuungana na mimi?
Mimi nipo tayari unifanye vyovyote.
Na kufanya sana. Inuka.
Niko tayari.
Aya, inuka kijana. Twende pamoja.
Mkono nawasha.
Washa tu.
Mkono nawasha.
Wacha washe.
Mkono nawasha.
Unawasha mguu kwa mkono.
Kabisa.
Mkono kitu gani?
Kuna watu wanawashwa sana.
Kwa mkono na kuwasha. Achana nao. Mkono nani? Achana na mkono. Ile left.
Naachana na mkono. Naenda na kipupwe.
Achana left. Haya, twende kandondo. Kandondo hiyo sema.
Kandondo kia.
Kando.
Kando.
Ada. Kandondo.
Kandondo hiya.
Ada. Modi. Kando.
Kando.
Aya.
Kandondo hiya.
Tambiko lazima likae kando.
Kando.
Aya.
Unajua mimi nikipiga hivi Rudi zinanasa.
Kando.
Kwa navivizia tena. Tite tena upya.
Ah. Okay, kandondo.
Kandondo.
Kandondo hii. Aja.
Kandondo.
Aja.
Kandondo. Tite. We kandondo. Nani nani kandondo ki.
Kejeba. Kandondo.
Hapo tulia sasa mganga, hapo umeninogesha.
Muona.
Nimeona mganga una mbinu nzuri.
Bonge la tambiko.
Useleguse mama yoyo, useleguse mama mwenzangu, leguse bondia, tete uguse, weka, atapigwa, basi twende, tete nishinde, oh, mganga.
Sema. Mama ze. Mama ze. Mama ze. Mama ze. Mama ze. Shikapo. Mama yo. Mama. Mama yo. Mama yo. Hey, B, B, B.
Ah,
B, B.
mwanangu umenitoboa sana.
Sana.
Guse guse mwenzangu, tendeni, bondia.
Mama yo. Mama yo. Mama yo. Mama yo.
Wewe umenionyesha hilo gari dogo kama hilo. Kama wewe babu mzee umeweza kunivutia gari hili na mazoezi yako unavyotiba mimi, wewe utaona mfano wangu wewe. Wewe hapo pita kama navuka mbuzi,
Ije huku hapa.
yaani kama tumekuwa kama forklift yani.
Ndio maana yake. Haya. Unaweka
Tumesema kwenye meno.
mimi niweke kwenye meno, wewe kwenye mguu.
Kwenye mguu tayari nimeshindwa.
Kwa hiyo unataka
Nataka nijaribu nguvu zako za asili wewe.
haya.
Zitafika.
Ete basi.
Eka. Sogea.
Weka.
Sijawahi kupata kocha mzuri kama wewe. Kama mimi leo nimeweza kuvuta gari kwa kutumia meno, ina maana serikali ikishindwa kuniajiri mimi na wewe, tunaweza kuamua tukakaa tu pale stendi pale.
Tukafanya maadili yetu.
Tukawa maadili yetu kama yale magari yanayovuta magari mengine yanaitwaje yale?
Breakdown.
Breakdown eh. Wewe utakuwa breakdown, mimi nitakuwa breakdown.
Kilo 250 sio mchezo. Umenielewa?
Unajua nimekuelewa sana, lakini kiukweli lazima tuambiane ukweli panapo ukweli. Unanielewa? Nimejaribu kumfuatilia sana yule bwana kwenye mazoezi yake, nimwangalie yukoje. Yule bwana zile nondo anabeba, anapeleka juu, anapeleka chini, anapeleka juu, anapeleka chini. Yule bwana ana nguvu zake, wazazi wamemzaa sana. Na yule kijana kama hajazaliwa kipindi chenye jua kali kiangazi, wazungu wanasema summer jam, ndio yule bwana alipozaliwa. Mimi naona tuairishe.
Kwa hiyo mimi nimebugi.
Hujabugi tu, hata kushuti kamera unaweza kama hujabugi, lakini nimeona kabisa mazoezi ya yule bwana yule, nahisi hata vile vyuma anatafuna. Kitambi chake kimekaa kwa hapa. Umemwona yule bwana, kitambi chake kimekaa kwa hapa, anavyopiga ngumi unaona kitambi kinarudi hapa, kinarudi chini, kama sio mwanga ni kitu gani? Ingawa sio Tegeta, ila nimepata wazo. Unanielewa? Tufanye jambo moja. Mimi ninachokuomba kama kocha wako ambaye nimefyuzi na vyeti vyangu vya VETA, unanielewa? Mimi ninachokuomba sana, nakuomba wewe hapo unywe sumu ama ujinyonge.
Sikiliza, mimi siwezi kunywa sumu. Mimi nataka kwanza nimpigie mzazi wangu. Mama anitumie hela kwenye simu. Mimi nimuue.
Kwa ametoa mzazi wako, ile ina maana wewe kama unakufa umejiua mwenyewe kwa hiari yako. Pambano linaahirisha. Watanzania wote wanakuchangia wewe, ina maana jeneza lako linasafirishwa kwenye gari linaenda kwenu. Hujaona gharama imepungua?
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo twende ukafe na kupiga mwenye bisibisi.
Wewe kuhamata.
Mimi sina mengi. Nimekuja tu kuitikia wito.
Swala ni lile lile, au sio? Kuja hapa ni kwamba lile pambano ambalo niliwadokeza pale awali, manake ndio linakuja. Umeelewa? Na nahitaji pambano sio la mchezo mchezo, nahitaji pambano mtu akae kweli.
Sawa sawa.
Unamchembe madebe.
Unazungumzia huyu mpinzani? Useme sikufichi. Mimi nimejifua vya kutosha. Kama unavyotujua sio Wasambaa, mimi nimechangia muko. Kwamba yule akijichanganya namtoa ngumi hii. Na mshindua kweli kweli. Na hakikisha nampasua kodoi. Sio atakaa atatambai. Kwa mziki wangu unaujua kweli.
Sasa kitu ambacho nimekuita hapa, umenielewa? Sihitaji bla bla, nataka kazi. Umenielewa? Mimi ni mtu ambaye nahitaji kazi, sio mtu wa mchezo mchezo. Umenielewa? Kwa sababu Matumla ananifahamu mimi, Cheka ananifahamu mimi, Marehemu Mashari pia ananifahamu mimi. Umeshanifahamu kwamba sio mtu wa bla bla, mimi ni mtu ambaye nataka kazi ifanyike. Umeshanielewa? Sasa siku hiyo nataka yule dogo akae.
Kama ikiwezekana mimi nimeshinda, wewe utanifanyia kitu gani? Kama ikitokea mimi nimeshinda, pambano hili tumelifanya vizuri, kwa roho yako umeridhika, umepiga mpunga wako safi, unaniahidi kitu gani?
Kama dogo yule atakaa, yani nakuandalia pambano Amerika.
Unanipeleka Ulaya.
Yeah. Nakwambia hivi, unakwenda kwa Trump. Nitakuandalia mapambano hata mawili, yani unaenda kupigana.
Pigana na huyu huyu mzungu.
Nasema hivi, yani wewe huyu jamaa unamtengeneza vizuri akakaa. Yani mimi nahitaji kwenye raundi ya tatu yule akae. Umeshanielewa? Sasa hapa
Kama ninakutana na mzungu, mimi ni lazima niroge sana.
Kalote.
Lazima na sio kuroga tu, ili uweze kumpiga mzungu. Unajua kumpiga mtu mweupe, mzungu aloketi kitu hofa hofa. Kwanza nitajichukua kama Michael Jackson. Kabla pambano. Unaninunulia mikorogo aina zote. Na shati mweupe na mailizi kibao nimefutika. Atoki.
Wewe umeniambia unafanya mazoezi hivi lakini Kalote.
Sasa mzungu utampiga hivi hivi pamoja.
Sasa sikiliza. Kama nilivyokueleza awali kwamba hapa kilichopitia tunawahi pale sport. Baada ya hapo, siku ya pambano, kabla haujapanda ulingoni, una kiatu chako unapanda ulingoni.
Mimi sitaki bula bula.
Hamna bla bla, hapo uongei na mtu wa mchezo.
Sawa bwana. Isije ikaja mpaka pambano linafika napanda mkanikomea kunipa hela yangu. Mimi sipigani siku hiyo.
Tatizo unaona, mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Uliza mabondia wote na nani asinijua mimi. Mimi ndio mwandaaji mkubwa wa mapambano. Umeshanielewa? Kina Chika, kina Matumba, nani wote wananifahamu, umeshanifahamu. Na wewe jinsi nilivyokuona nikajua kabisa hii ni hela. Hii bonge kama hii haiwezi kukosa. Hii bonge ya hela. Sasa hivi kidogo tu unaongea maneno. Sasa
Hapa bwana, mimi nikushukuru. Tegemea mazuri katika pambano langu.
Mimi naamini hautoniangusha kwa sababu watu wengi ili pambano wamelisikia, na najaribu kuongea na media mbalimbali angalau watufanyie promo katika ili pambano letu ambalo tunaendelea, sijui umenielewa.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokiamini kwamba pambano litakuwa zuri na la kuvutia ili tuweze kuangusha. Wewe nakuahidi hicho kitu kwamba ukishinda pambano hili, kwa sababu yule mdogo namjua mzuri sana, ila mimi wewe unakuamini.
Hamniwezi sasa. Mmejaribu kunihoga, mmeshindwa. Mje unihoge katika pambano kwa sababu ya hivi vitu. Mnaniachia minyororo mimi. Mimi kwa taarifa yenu, bibi yangu alikuwa mshirikina kweli kweli na anaruka nyaungo. Hivi vitu vidogo. Vitu vidogo tu. Vitu vidogo tu.
Nilifanya utafiti, nikachunguza, nikafuatilia, nikampata huyu bwana. Huyu ni bonge la kocha. Unakumbuka lile pambano la miaka ile, Van Damme alipambana na yule bwana anaitwa
Nani huyu Tompo?
Tompo, ndio mwalimu wake na huyu.
Aha.
Basi sio Tompo tu, hata ubingwa wa masumbwi duniani anaitwa
Haitango nani huyu?
Tyson.
Tyson.
Kuna staili yake moja ile ya kung'ata sikio. Ni kocha mmoja tu aliyemfundisha huyu bwana. Yaani ile staili aliyopata kwa huyu bwana. Ninavyokuambia umepata bonge la kocha, yaani matatizo yako yamekwisha, unaenda kuwa professional player wa masumbwi duniani. Huyu bwana.
Huyu kweli huyu?
Huyu.
Wewe.
Wewe ndugu yangu bwana.
Mbona macho yake mekundu kama anavuta bangi? Tompo huyu kweli?
Ndio huyu.
Huyu dudu mamba huyu.
Bonge la kocha hili duniani. Mimi umenituma kazi ndugu yangu.
Kama ana uwezo wa kutanua mdomo, huyo ndo mwenyewe.
Mimi nakwambia huyu kocha. Huyu kocha sema nyingine basi kwa sababu.
Sasa okay, hosi hamna mbuzi. Eti za hivana. Sasa nilikuwa nataka kujua. Hosi, mimi napenda tusizungumze kwa maneno, tuende kwa vitendo. Uongo kweli?
Kweli kabisa, kweli.
Mimi nakumbuka Tompo alikuwa anapiga ukuta.
Ndio.
Anavunja nguzo.
Kweli kabisa, hata chuma ukiliweka pale akipiga kimoja topo, yani kwisha.
Na huyo anapoonekana na Tompo ana usongo huyu.
Sasa huyu ndio kocha wake, yule Tompo, huyu ndio kocha wake. Kwa hiyo yale anayafanya ni trailer, huyu ndio anayepata hapa.
Na ndio maana siku zote unasema hivi, kocha kwa sababu ana mafunzo mengi lazima awe mweusi, Tompo mweupe.
Ndio maana yake.
Mimi ninachotaka anaonyesha advertise.
Advertise.
Ehe, anaonyesha jinsi gani ana uwezo wa kupambana. Maneno bila vitendo haziwezi kuishi. Umenielewa? Kwa sababu kama huyu Tompo kweli, huyu kama Tompo lazima simuone amemfundisha Tompo kweli.
Anakuonyesha.
Haya kazi kweli.
Anakuonyesha, haina tatizo, anakuonyesha. Nimekuambia Bonge la kocha.
Huyu kwani amekatwa ulimi, mbona haongei muda wote?
Unajua makocha mara nyingi huwaga wanaongea kwa vitendo vitendo, huwaga sio watu wa maneno mengi, ni watu wa vitendo zaidi.
Okay.
Kwa hiyo unataka akuonyeshe action.
Anionyeshe.
Fanya tu kama nafanya. Nafikiri unamjua Ameshukuru.
Amani Shakuru.
Ameshukuru.
Hivi huyu namjua kweli?
Ameshukuru yule Muhindi yule ameshukuru.
Aha, yuko Bollywood huyu. Na mzee huyu. Mzee Hassanti huyu Amani Shakuru.
Umeona sasa
Yule. Wewe. Kocha huyu.
Nakwambia huyu umepata kocha baba.
Huyu ndo kocha ambaye tulikuwa tunamhitaji.
Nakwambia
Mtu akavunja tofali kwa mkono.
sio mmoja anaweza kuweka matofali hapa hadi kule kwenye mti kule. Akiweka hivi kwisha.
Tatizo ndani kwa ndani, imeonekana kitu ndani kwa ndani.
Kushoto kulia. Madebe kulia. Kushoto kulia.
Mambo ya wazungu. Kwema. Wenye promoter.
Naam.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Hivyo hivyo.
Habari za masiku. Naona jana sana mazoezi makali.
Mazoezi. Sikiliza wewe. Mimi nimepata tabu sana kupanda pale. Kwenye gym. Basi mimi natembea naona inapanda. Hivi lini? Nitaua watu.
Kumbuka hapo sogea.
Wewe, mimi nataka niwe mazoezi. Umenitia nini?
Nilichokuitia hapa nije kukupa advance,
Device ndio nini?
pesa za utangulizi, kwa sababu lile pambano lako wewe na yule jamaa linakaribia.
We.
Mimi kama promoter huwa nafanya hivyo kwa sababu mabondia wengi mimi wananifahamu na kazi yangu kubwa ni kupromote mabondia. Sasa hivi nimeona bora niachane na kina Cheka, kina Matunda, kina nani, najaribu kuangalia damu changa sasa zile, umenielewa? Sasa nataka nikupe nusu na siku ya pambano nitakumalizia pesa yako, umenielewa?
Sikiliza.
Ndio.
Kwani wao wanalipwa?
Usilipwe vipi rafiki yangu wewe, mabondia wa matajiri au sio bwana? Kwa ajili ya ngumi watu matajiri, wewe unakuwa hutaki kulipwa vipi sasa? Wewe bondia gani ambaye unataka kupigwa pigwa tu? Sasa nataka nakuahidi kitu kimoja. Kama utafanikiwa kweli kumpiga yule jamaa na kuandalia pambano, unakwenda kupambana na wazungu.
We. Ulaya.
Ya.
We, Ulaya ndio wapi?
Unaenda kupambana na wazungu.
Ha, mama yangu.
Wazungu.
Wewe unataka kuniua.
Kwa nini?
Mimi nikapambana na wazungu wakina Bandani.
Sasa ina maana wewe Van Damme unamuogopa, hujiamini, hujikubali.
Sikiliza, mimi naonaga kwenye video wanapiga, wanavunja.
Sasa mimi nakukubali wewe kuliko Van Damme. Yaani wewe mwenyewe unaona unajiogopa.
Ha!
Lakini mimi nakukubali wewe kuliko Van Damme.
Kweli wanavunja.
Kabisa kabisa kabisa. Wanavunja wapi bwana, wewe hujiamini mbona? Bondia gani hautaki kujiamini?
We, mi sijiamini. Mimi nimeua.
Ushaua.
Ha!
Sasa mtu umeshaua sasa unaogopa nini?
Uliza. Uliza. Mimi nimeua. Kwanza mimi nikilala hivi wanasumbufu. Nimelala hivi. Nasikia napiga masikio. Napiga naua.
Du.
Hivyo hivyo.
Sasa ngoja basi nikupe advance yako.
Unanipa advance, unanipa hela. Nitia kuja kuniua. Endelee. Nakwambia hivi, nitawashtaki. Endelee.
Addis Ababa. Addis Ababa kwa Kiswahili. Pia tumekuja kumtrain huku. Kwa na pambano lake moja kubwa, kwa hiyo nimepata hii tenda. Kwa takriban wiki moja vitu vitakuwa vipo. Ulikuwa unataka mtoto, lakini hujaniambia unataka mtoto design gani, kwa sababu mimi mbegu zote ninazo. Fupi, ndefu, mtoto wa design yoyote. Ah, unataka Mwarabu ama Mpakistani? Ah, okay. Basi haina shida, lakini mimi nilichokuwa nakitaka ya Mchina hapana. Wewe ya Mchina hapana, sio mkali wale. Hawadumu. Mimi nataka nikupe mako muda mako stamina kama Wajerumani. Nikirudi Mjerumani. Kwa sababu wale kidogo wanaweza kumudu.
Mchanganyiko, kuna farasi, zebra na punda. Oh, baby. Wanataka nikuimbie nyimbo gani? Nakupenda, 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 sikuachi kama namba na kalenda. Oh, sikuachi kama namba na kalenda. Nakupenda, nakupenda.
Yaani mimi nakwambiaje hata wewe 10,000. Mimi nishakata tiketi muda.
Yaani nataka mimi mwache 500.
Mambo ya hapa mwanangu, yani mjadala hamna, yani kitu kwa hapo
Yaani kama kiingilio hata shilingi 10,000 mimi nitalipa.
bwana we.
Lakini nimepungukiwa.
Mpungukiwa nini tena?
Mbona muda bado?
Wale wanajifichaka wale si wana nani za ofa, yani
Basi twende, najua utanilipia.
Nitakulipia. Unaacha bili eh? Bwana we. Nakulipia unaacha miwalo. Bwana, mambo ni hayo. Nipe ni
Mwacheni. Mwacheni. Nakwambiaje mwacheni.
Maji ya chooni bwana, toa hatutaki maji ya uchawi hapa.
Unaweka maji ya Leta. Kocha.
Mimi nataka nikutengenezee mpaka
Kengele up to you. Kengele up to you.
Raundi ya pili.
Twende mdogo.
Ana familia huyu.
Shemeji.
Wapi?
Watu wanaungana.
Hapo loji ushafika.
Hizo gari nyingi.
Ushafika hapo? Ah, sasa sikia.
Mzungu huyo.
Ngoja. Nakuja sasa hivi hapa.
Hapo mwambie kila ugomvi mwingi.
Na rafiki yako?
Mawili.
Nakuja hapo sasa.
Kimbia mwendo kasi zile ndogo hazina
Tunakuja hapo sasa, tusubirini hapo hapo.
Sisi yenyewe mjipambane.
Yenyewe endelee.
Mama, niletee supu nitakufa.
Kwanza penati umetoa nje.
Niletee supu.
Hapana, wewe kwambie kitu. Mambo ya box haya.
Kwani hapana.
Penati na ugumu. Wewe unakaa Mbezi, mimi nakaa Tabata.
Hivyo hivyo.
Ugomvi unatoka wapi?
Sikiliza. Penye ushindi.
Uliofanyika tunaona kabisa mashindano hayajafuata formula wala hajafuata utaratibu. Kwa hiyo mimi kama msimamizi
Kwenda kuona unanifanya mimi nimetumia akili mpaka kukupandisha kwenye ukuta na unene ule. Matakataka kama yale pale yale. Yale si mama tapu tapu tu pale wanapigana mataputapu. Hapo ndio ulitaka nikupe hela. Mimi naangalia mbali wewe. Hapo. Sasa kila mtu njia yake.
Sema sio mechi wala nini rafiki yangu.